Wewe nani? Eh? Babu.
We babu,
Mababu.
babu huyo mjukuu wetu.
Huyo ni mjukuu wenu.
Oh. Mjukuu wetu umemlinda.
Wewe nani? Mnamlinda ni mjukuu wenu?
Oh.
Nalindwa na mababu wajukuu. Mmekaa wapi?
Wacha nikae nikwambie.
Eh?
Oh.
Haya, kaa uniambie. Wewe nani? Wewe nani? Baba, asante sababu uweza wako ni mkuu kuliko uweza wa maadui. Namfungua dada huyu kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo, asifungwe tena. Amina. Haya, tuambie.
Wewe ni nani? Uko na mjukuu wetu tangu mwaka jana.
Unaanza na swali badala utuambie.
Nataka nikufahamu maana mimi ni babu. Na huyu ni mjukuu wetu.
Wewe ni babu nani?
Wewe ni nani unazungumza na sisi? Maana mimi ni babu mkubwa kwa niaba yao walioketi tuko nane.
Na hapa ni mtumishi kwa jina la Yesu yuko hapa.
Oh, mtumishi, habari yako? Sina shida na wewe, sina shida na wewe, nina shida na mjukuu. Naomba mkono wako babu. Salimiane.
Wewe eleza tu mkono wa nini?
Kwa sababu mjukuu wetu umekuwa naye, tulikuwa tumuue mwaka jana tarehe 16 mwezi wa 11. Amefanya makosa sana kuja hapa.
Ameko. Hapa ni pabaya.
Wacha nikwambie wewe babu, wewe uko na mjukuu wetu wewe.
Niambie.
Nimesha kufahamu wewe.
Mimi?
Unajua historia ya huyu mjukuu huyu?
Tuambie wewe.
Alikutafuta sana tangu mwaka 2016, sisi tukamzuia.
Alinitafuta aje hapa?
Ana nyota nzuri sana, ana huruma,
Oh. Haya.
ni mwalimu mzuri sana wa masuala yenu hayo mnayosema huko huko. Tukamzuia.
Kwa nini mnamzuia kama ana vitu vizuri?
Angewafungua watu wengi sana duniani kwa ualimu wake. Kosa alilofanya hakutuabudu sisi kama sisi tulivyokuwa tunawaabudu waliotutangulia. Sikiliza wewe babu, wewe ulio una mjukuu wetu leo, maana ameharibu mambo yetu mengi sana. Tulijua tutamuweza, tukamhamisha, tukampeleka Mwanza, kakaa miaka 3.
Mkamhamisha mradi asije hapa.
Ndio hivyo, usikilize, acha maswali. Akaenda kufanya ile kazi ya kwenu, watu wengi wakakombolewa. Pita mtaa kwa mtaa, tulikuwa naye tu. Akabadilishwa jina, ile jina la kwetu tukalikosa kwenye mtandao wetu kama ninavyokuona wewe sasa hivi. Tulipokosa jina lake, amebadilishwa jina na nyie watu wa huko, nyie watu wa huko, wale wenzako wale, na wewe babu, wewe unawajua, mnaofanya kazi pamoja,
Watumishi wa Mungu.
utajua wewe mwenyewe. Mimi nakuhadisia historia ya mjukuu wetu. Ameharibu ngome yetu na tunakukabidhi leo, hatumtaki tena.
Haya.
Sikiliza wewe babu, ameharibu mambo yetu, lakini hatujachoka. Tukamfungulia, akafunguliwa kampuni. Unajua ana kampuni huyo mjukuu,
Tueleze.
ana kampuni nzuri sana, nzuri sana. Kama hauamini muulize hata mke wake, ana hiyo historia.
Eleza.
Ndio, sikiliza. Alipofungua kampuni akaenda kukabidhi kwa hao watu wenzenu, wale wenzenu mnaofanya nao kazi kule huko chini ya jua.
Yeye mko juu ya jua?
Sisi tuko kuzimu, tuko ndani ya huyu mjukuu wetu, tunatembea naye miaka yote.
Oh. Haya.
Badala ya kuleta ile sadaka kwetu akapeleka huko, hatukuiona hiyo kampuni. Akapata wageni wengi sana,
Nasikia? Hata sadaka yako inategemea madhabahu unayopeleka.
akaendelea kupeleka,
Vinginevyo kampuni nyingi, mashirika mengi yamekamatagwa na adui kwa sadaka zao.
akapeleka hiyo sadaka huko kwa watu wenzako, wale wenzako wa chini ya jua.
Kwa Yesu Kristo.
Ametukosea sana huyu mjukuu, tuna hasira naye.
Afadhali awakosee kwa hilo. Kwa hilo tunakushangilia, amekosea vizuri.
Ha, ha, ha. Mwezi wa 11 mwaka jana akaja katika madhabahu hii
Sawa.
ambayo wewe babu wewe ndo uko hapa.
Mimi sio babu mwenzako, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Wiki inayofuata akaenda kijijini kumsalimia mama yake ambaye tumempa ugonjwa wa kupoza ili akate tamaa. Una habari hiyo we babu wewe? Na baba yake tumemuua hivyo hivyo.
Umwachie baada ya maelezo hayo mwachie na huyo bibi yake.
Baba yake tumemuua hivyo hivyo 2013. Alikuwa mtu mzuri sana, mzee wa kanisa, wanaita wazee wa kanisa wa kanisa.
Unaona watu? Watumishi wengi wanauawa na kuzimu kwa sababu ya uhalali.
Tukaingia kwenye roho ya baba yake.
Mchawi anapokosa mlango, mganga anapokosa mlango, wanafuata mizimu ya kwenu, wanakuja kujiambatanisha kuja kukumaliza. Haya.
Baba yake akatengwa na kanisa na huyo mchungaji. Tukaingia kwenye roho yake kabla hajafa akachinja kondoo.
Kaingia kwenye eneo lao mkachinja kondoo.
Baba yake kabla ya jafa alichinja kondoo, akawaita ndugu zake kufanya ibada, kutuabudu. Yeye alijua anatengeneza, anapatana na ndugu zake kabla ya jafa. Kumbe sisi tulimwamuru achinje kondoo, ndipo tukamchukua.
Anafikiri maono Mungu anampa, kumbe anapewa na mizimu.
Na alifanya sala nzuri sana, tulishangilia. Babu sikiliza wewe.
Mimi ni mtumishi, sio babu yako. Kwenda. Yeye ni wakuzimu, mmelaaniwa.
Na mama yake tukampa huo huo ugonjwa upande wa kulia, muulize mke wake
Sasa kama ni wajukuu wako unawapaje magonjwa wakati ndio wewe ulikuwa wanakuabudu wewe? Unawapaje tena magonjwa?
kwa nini hakutuabudu. Huyu ni uzao wa kwanza kwa baba yake aliyemtorosha kwenye mizimu yetu kipindi bado ni mdogo. Unaelewa hilo? Na kuanzia sasa babu huyu ameharibu mambo yetu mengi. Tunakusihi umweleze. Kama Sisi tulivyotoa kondoo, tulichinja kondoo na mbuzi, hata baba yake akafanya hivyo. Unasikia babu? Na huyo mjukuu akafanye hivyo hivyo, naye atakuwa salama katika maisha yake, maana hatumtaki tena katika maisha yetu.
Shindwa kwa jina la Yesu. Hata chinja.
Ukampeleka unakojua wewe, maana ndio umemzuia tusimuone katika ulimwengu wetu. Kwa heri babu. Kwa heri.
Hebu tembea tuone wewe mzee. Hebu tembea tuone babu, tuone babu anavyotembea. Wa miaka mingapi? Miaka mingapi? Ngoja babu atembee. Miaka mingapi hiyo babu ulioabudiwa tangu? Sema miaka mingapi hiyo? Kalia babu anavyoenda. Miaka mingapi hiyo uliabudiwa? Miaka mingapi unayo?
Tuna miaka mingi sana.
Inafika ngapi?
Imepita zaidi ya miaka 120.
Miaka 20. Babu huyo. Babu kwa heri kwa jina la Yesu Kristo. Puu! Usiremba tena kwa jina la Yesu. Pesa makofi. Hata ajui mwanaume jamani. Oh. Oh. Bwana asifiwe rafiki yangu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Naitwa nani?
Naitwa Martin.
Martin.
Ndio.
Martin, umesema wewe ni babu wa miaka 120. Amekasirika. Haelewi maskini. Umeona shetani alivyo mbaya? Eh? Mungu amekufungua, amekutenganisha na hizo madhabahu za mababu ambazo ziliwaua baba zako, imeua watu wengi.
Amin.
Mungu amekutenganisha naye, amekuweka huru.
Amin.
Utamlilia Mungu na mke wako ataongoza sadaka ya kujitenga na hizo roho.
Amin.
Sawa, Jesus mighty name.